KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Ni siku ya pili kwenye msiba wa marehemu Onyango aliyekuwa comedian wa Tanzania. Amechonga barabara kwa muda mrefu, lakini tayari hapa tunaye comedian mwingine, Mkojani. Pole kwa msiba, lakini karibu.
Asante, pole yetu sote. Asante sana.
Natamani kusikia jinsi ambavyo ulipata taarifa ya msiba huu, lakini jinsi ambavyo ulikuwa ukimfahamu marehemu enzi za uhai wake, na kama ushawahi kubahatika kufanya naye kazi, alikuwa ni mtu wa namna gani?
Taarifa asubuhi ya jana nilivyoamka, kuna mtu niliona status kwake. Nikamuuliza hizo taarifa wewe umezipataje, kwa sababu hata wanafamilia hawajaleta public. Akasema alipigiwa simu usiku. Nikasema basi sawa. Kwa hiyo nikawa najaribu kuangalia vyanzo vya habari vya karibu, nikajaribu pia kumpigia Kabuti, lakini sikuweza kumpata. Ila baada ya muda nikaona tayari jambo limeenda mbali zaidi, nikasema ni kweli. Kwa hiyo taarifa ndo naipata katika namna hiyo.
Na jinsi ambavyo ulikuwa ukimfahamu marehemu enzi za uhai wake, na kama ulibahatika kufanya naye kazi, ni kazi gani?
Mimi Mzee Onyango nimefanya kazi nyingi sana, na miongoni mwa kazi zangu maarufu ambazo miaka ya nyuma zilinitambulisha vizuri ni mojawapo inaitwa Mcharo Kawa Mtamu. Mcharo Kawa Mtamu nilicheza naye, nilicheza kama baba yangu kwenye hiyo sinema, ni sinema yangu maarufu enzi kipindi inaitwa Kipupwe. Na nyingine nyingi, na nyingine nilicheza naye inaitwa Mume Mwenza. Ni nyingi sinema zaidi hata ya 15 nilifanya naye mzee.
Na kipindi cha uhai wake na ufanyaji kazi wake, na jinsi ambavyo wewe ulibahatika kufanya naye kazi nyingi kama ulivyosema, mkiwa kazini, alikuwa ni mtu wa namna gani?
Alikuwa anapenda story, anapenda tufurahi. Kuna muda mna rekodi mnakuwa mmechoka, anaweza akatafuta story yoyote ambayo akawahadisia mkaona kabisa hapa mzee anatuchangamsha. Alikuwa hapendi yani mchoke, kwa sababu anakuambia hapa sasa tunafanya vichekesho, mbona nyie mmenuna? Nakumbuka story yake moja alinihadisia, alisema bwana, angalia dondola, kuna mtu mmoja tulikuwa tunashuti Morogoro, aling'atwa na dondola hadi ile jicho likawa jeupe kabisa hivi, yani likawa halionekani wapi kuna weusi. Kwa hiyo stori zake nyingi nyingi tu ambazo alikuwa akituhadisia, lakini tunacheka na unakumbuka, lakini baadaye unarudi mchezoni mnaendelea kurekodi. Ni mtu wa ucheshi sana.
Kwenye kiwanda cha filamu hapa nchini Tanzania? Kwako ameacha alama ya namna gani, na alikuwa mwigizaji wa kiwango kipi kwako?
Alama ni kubwa na nadhani alama ambayo ameacha watu wote tumeshuhudia. Hana deni mzee wetu, amefanya pale alipostahili, na kubwa zaidi ni kushika vijana ambao ukichunguza wengi watakaokuja hapa watasema kipindi wanaanza mzee alikuwa anawashika sana mkono bila kuwa na majigambo, bila kuwatajia gharama kubwa za katika ukubwa wake yeye. Kwa hiyo alikuwa akipenda kuchonga barabara na kutusupport. Wengi tumepita kwenye mikono yake na ametusupport.
Jana nilipata bahati ya kufanya interview na Steve Nyerere. Moja kitu ambacho alikisema jana, alipeleka ujumbe kwa baadhi ya wasanii ambao hawashiriki misiba, lakini wanashiriki sana kuposti kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram na sehemu nyingine, wanakuwa wamemaliza hapo. Maneno hayo yamekuwa tofauti na wewe, nimekuona umefika moja kwa moja. Una comment gani kwa ujumbe wa Steve Nyerere kwa wasanii ambao huwa wanaposti lakini kufika kwenye misiba inakuwa na shida?
Hajakosea, tujitahidi kukimbiliana kama hivi linapotokea tatizo.
Na taarifa yake mzee ya kuumwa kama uliipata, na kama hivi karibuni ulikutana naye, labda ulimkuta yupo kwenye hali gani, kama mlizungumza alikuwa akisema nini, na mara yako ya mwisho wewe kubahatika kukutana naye na kuzungumza naye ilikuwa?
Taarifa mimi ya kuumwa sikusikia. Nimekuja tu kusikia taarifa ya umauti. Mara ya mwisho miezi kama 5 nyuma tuliwasiliana katika masuala ya kazi zetu, kulikuwa kuna kazi pia alikuwa anataka kufanya naye. Hivyo tukiwasiliana tunawasiliana kwenye mambo ya kazi, kuulizana ratiba, lini yuko free, lini hivi. Hicho tulikuwa tunawasiliana sana.
Na neno lako kwa msiba huu mzito, tunafahamu kiwanda kimepoteza, familia imepoteza. Neno lako kama msanii ambaye ni tunu ya taifa pia, kwa sababu ya kazi zako nzuri ambazo unazifanya Uncle, mara kwa mara watu wakizisifia, lakini kuna wale ambao walichonga barabara kuwavutia nyinyi kuingia kwenye tasnia, ndio hao ambao kama mzee wetu ambaye ametangulia mbele ya haki. Natamani kusikia neno lako moja zuri, neno lako ambalo linahusiana na huu msiba.
Unajua mimi bwana, kwa hali ambayo niko nayo leo, ni mwongeaji mzuri lakini nashindwa kuongea sana kwa sababu kila unavyokaa hapa kuna vitu unavikumbuka. Ukumbuke wewe mtu mlikuwa mnafanya wote kazi, mpo malocation, mnaamka, mnaishi, mnafanyaje. Kwa hiyo kila ninavyokaa hapa.
Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.